Geoffrey, unawafanyanga nini wanakupenda?
Kuanza kupiga nduru online, unaenda village kwenu unakorofisha watu, unafunja bradako mguu, unapiga babako, yani ukwe drama.
Ndiyo. Hayo ni maneno ya Geoffrey. Naomba tuweze kumwaga chai kwa njia chini ya maji. Sasa sogeni kiti cha mbele, napunguza sauti kidogo. Juzi usiku Geoffrey alikuwa live. Katika kuwa live, inasemekana kwamba hapo anapoishi kumbe bado ni nyumba ya serikali, manake kama shelter. Sasa basi, kila jambo ambalo linafanyika hapo shelter huwa inarekodiwa, inatumwa huko kwa watu ambao wanalipa hiyo nyumba. Inasemekana kwamba amekuwa akiwasumbua mara kwa mara, akipigana vita na majirani, akiwapigia kelele. Lakini pia kuna huyu mlinzi huyu Mituni Shakaraboshi, mlinzi Mwarabu, yeye hapendi watu weusi hata kidogo. Baada ya hapo, unaambiwa huyu mlinzi alienda akaja kwenye mlango wa Geoffrey akarekodi makelele. Geoffrey akiwa live anapiga makelele, akatuma polisi, polisi ikaja pale. Polisi ilipokuja, Geoffrey akajifanya ni mwenda wazimu kwamba akili haipo. Mambo yakazidi pale, mambo yakazidi, polisi wakamwambia wacha, usifanye hivi, usifanye hivi. Wakaondoka. Walipoondoka, Geoffrey akachukua fimbo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
ambayo yatasomwa siku Geoffrey akifariki, aka Madam Emeka kutoka Germany.
Akaweza kufari, wakaingia organization inaitwa ICRH. Hiyo ni organization ya LGBTQ. Hey, jamani, sasa kuenda kutangaza hivyo kwa matanga. Hey,
Hii ni eulogy, si eulogy. Na unajicheka tena. Marehemu hutaki kucheka. Soma tukienda.
hata atastuka atasema, oh, tena Mombasa LGBTQ. Aliweza kujoin hiyo organization, alikaa pale miaka 2, alikuwa anapewa shilingi 3,500 per month, alafu akiuza mboga zake.
Ndio.
Nilitoka hapo, rafiki yangu alifutwa kwa hiyo NGO, akaweza kusema Geoffrey, tujaribu kuapply vitu za kwenda majuu.
Ndio.
Akaapply. Huyu mtoto alibahatika sana na nyota kali, akatumiwa invitation kutoka organization fulani, sitaki kuitaja hapa, ikamuinvite Ujerumani.
Ndio.
Huyu mtoto alikuwa na ndoto ya kwenda Saudi Arabia ama Qatar.
Ala.
Asante, mimi ni kazini yake. Huyu kijana amejituma, wazazi wake. But tuweke tukiongezea mengi, family ilimsumbua sana. Aliweza kununua makuku, akiwapigia picha, wakiwapigia simu wanamuonyesha kuku hakuna.
Ndio. Ndio.
Aliweza kununua mambuzi, mbuzi zilikuwa zinachinyonga, akiwauliza ziko wapi, zimechinyonga, zilikuwa hakuna. Aliweza kununua ng'ombe, ng'ombe ziliuzwa 3,000. Apumzike. Tunaweza weka Mungu mbele, kila binadamu tuweke mbingu mbele. Hapo sasa. Hiyo familia yangu, hiyo nayo itaandikwa kwa hiyo kitabu yangu.
Hapo majirani, kama mnavyosikia, ni maneno ya mwisho Ya marehemu Geoffrey kabla ya kuaga dunia, ambayo yatakuja kusomwa. Yeye pia alikuwa akiyarudia akisema namna siku ya kifo chake na wamsomee namna familia ilikuwa ikimsumbua, mbuzi zikijinyonga, akieleza maisha yake kwa ufupi namna kutakavyokuwa. Aidha, tumpigie makofi. Makofi kwa dada. Baada ya hapo ajitokeza shabiki wa Geoffrey na kumuuliza, inakuwaje kuwaje, nimesikia kwenye matanga yako, kwenye ideology yako itatangazwa kwamba ulikuwa na nyota kali, na mimi nifanye vipi nyota iweze kung'ara? Geoffrey alikuwa na maneno mazito ya kumjibu shabiki yake ili nyota iweze kung'ara. Geoffrey, chukua mic.
Geoffrey, unawafanyanga nini wanakupenda?
Uanze kupiga nduru online, unaenda village kwenu unakorofisha watu, unafunja bradako mguu, unapiga babako, yani ukwe drama.
Geoffrey, unawafanyanga nini wanakupenda?
Uanze kupiga nduru online, unaenda village kwenu unakorofisha watu, unafunja bradako mguu, unapiga babako, yani ukwe drama.
Ndio. Hayo ni maneno ya Geoffrey. Naomba tuweze kumwaga chai kwa njia chini ya maji. Sasa sogeeni kiti cha mbele, napunguza sauti kidogo. Juzi usiku Geoffrey alikuwa live. Katika kuwa live, inasemekana kwamba hapo anapoishi kumbe bado ni nyumba ya serikali, manake kama shelter. Sasa basi, kila jambo ambalo linafanyika hapo shelter huwa inarekodiwa, inatumwa huko kwa watu ambao wanalipa hiyo nyumba. Inasemekana kwamba amekuwa akiwasumbua mara kwa mara, akipigana vita na majirani, akiwapigia kelele. Lakini pia kuna huyu mlinzi huyu Mituni Shakaraboshi, mlinzi Mwarabu, yeye hapendi watu weusi hata kidogo. Baada ya hapo, unaambiwa huyu mlinzi alienda akaja kwenye mlango wa Geoffrey akarekodi makelele. Geoffrey akiwa live anapiga makelele, akatuma polisi, polisi ikaja pale. Polisi ilipokuja, Geoffrey akajifanya ni mwenda wazimu kwamba akili haipo. Mambo yakazidi pale, mambo yakazidi, polisi wakamwambia wacha, usifanye hivi, usifanye hivi. Wakaondoka. Walipoondoka, Geoffrey akachukua fimbo akaanza kugonga ukuta pa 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 pa, akiwapigia majirani wake wa juu, piga pa pa pa, kumanina kumanyoko, msinivunjie namna gani. Mnamkumbuke kwamba hapo anapoishi ni sehemu ambapo yupo katikati, hajajua mbele yake kutaendaje au nyuma yake kutaendaje. Guys, Geoffrey alikuwa apokee, alipigiwa simu, ilikuwa apokee karatasi zake za urefugee last Friday tukiwa kwenye matanga ya baba. Process ya ili atoke, ili aweze kuhama hapo, kwa hiyo nini ya nani ya hiyo haim, atoke hapo aanze kwenda kutafuta nyumba nyingine, aanze maisha mengine, yani aache kutegemea serikali. Mnaambiwa imekuwa denial, inaitwa denial, deny, imekatishwa pa. Kwa hiyo sasa from today atakuwa anagongewa muhuri denied. Mtajua wenyewe, si mmejifanya mmeenda shule, mtajua wenyewe. Atakuwa anagongewa pasipoti yake hiyo muhuri. Na mkumbuke kwamba kuna kesi nzito ambayo inamkabili Geoffrey ambayo ataenda Friday, na hii kesi inazidi kupamba moto. Hii kesi inamhusisha yeye na huyu kijana ambaye aliletwa Germany. Na inasemekana kwamba wengi ambao wametoa ushahidi kupitia Geoffrey, kupitia hii kesi ni marafiki wa Geoffrey ambao sasa wamemgeuka Geoffrey, wamekuwa ni marafiki ya ule kijana. So hii kitu ni kitu ambayo inamsumbua sana Geoffrey. Halali, halali, hali, hanyambi, yani kiujumla ni kugumu zaidi. Na inasemekana kwamba hivi ninavyozungumza leo polisi imekuja kumtafuta pale, hayupo.
Hayupo. Kumbe amekimbilia huko kwa majirani, huko kwa kina marafiki zake au wengine hao. Hawamuoni. Sasa basi, anytime soon yakitokea kutokea mtajua kuna mambo mawili. Apandishwe ndege, tap tap the screen guys, tapuru. Apandishwe ndege arudi Kenya akiwa na huyu mwenzake, au aweze kuvumilia aishi maisha yake. Sijajua itakuwaje. Mambo ni mazito. Na mkumbuke kwamba kijana ambaye alisaidiwa na Geoffrey kuletwa Germany, ambaye kesi ambayo inamkabili na Geoffrey, mkumbuke kwamba alivyoenda kuripoti kule alisema kwamba pasipoti yake yeye hana. Sasa imekuja kugundulika kwamba pasipoti yake anayo Geoffrey. Sasa basi wanataka kujua Geoffrey alitumia njia gani ya kuleta mtu illegal bila, yani unaelewa? Sababu kijana nakwambia mimi nimeletwa na Geoffrey. Geoffrey ndo amenilipia tiketi ya ndege. Geoffrey ndo amehusika na mambo ya visa. Sasa inakuwaje mtu ambaye hauna makaratasi, hauna mbele wala nyuma, leo hii umeleta mtu illegal? How? Very very serious. Very dangerous mushkila. Na kwa nini huu kijana katika kuripoti zake mbona alituambia passport hana? Unaidanganya serikali, na leo hii kumbe passport yako Geoffrey amechukua baada ya kugundulika kwamba anayo, alichukua akaipeleka polisi ya jirani. Yaani imekuwa ni haramu. Ndio ujiulize guys, tenda wema nenda zako. Lakini siku hizi wema haunavuta bangi. Hakuna kwema, hakuna tena wema. Wema unavuta bangi. This is very serious. So kuna mawili, apandishwe ndege na huyu mwenzake, au akae chini ayamalize na huyu kijana. But lazima atamkuta mambo. Yatamkuta mambo mazito. Sasa tunajaribu kujua hawa ni marafiki gani ambao walimzunguka Kadama, wakaingilia kati, wakaenda kwa upande wa huyu kijana kumpatia support, wakamruka Kadama. Inasemekana kwamba kuna marafiki ambao walikuwa ni marafiki wa Kadama ambao sasa wako upande wa huyu kijana kumsapoti na wamesaini kila kitu. Na hawa marafiki zake wana makaratasi. Msiandike jina la mtu hapa, mimi sijui. Na kwa nini wamemgeuka Kadama? Kadama aliwafanyia kitu gani? Kuna reason. But inasemekana kwamba kuna watu wa Amerika wawili pia wanahusika. So sijajua watu wa Amerika wanahusika vipi na kesi ambayo inaendelea Germany. Wanakuwaje ma witness wa huyu kijana? Je, do you think huyu kijana kuna uwezekano kijana akabaki, Geoffrey akapandishwa ndege, au wana uwezo kuwapandisha wote kwa pamoja? Na taarifa ambayo inaendelea pia, the reason kubwa ambayo Geoffrey inasababisha Geoffrey haishi pale kwake mnapoonaga, sogea kiti cha mbele nikupe udaku. Viungo vimezidi. Napenda sana hii kitu. Inaitwa sharubati. Lazima viungo viwepo live live. Tutarudi huku kwingine, tupunguze sauti. Inasemekana kwamba hapo anapoishi Geoffrey, Geoffrey hana sahani, hana sufuria, ana kifriji kidogo, na hiyo friji si ya kwake, eti ni friji ya serikali. Labda ametoka kununua chakula anaweka hapo. Hakuna kitu chochote kilichopo hapo isipokuwa matresi ndogo ya mtu mmoja. Utafikiri ni jeneza la mtoto. Inasemekana kama matresi kako humu ndani ni kadogo namna hii kama jeneza la mtoto. Kwa hiyo hakuna kilichobaki mwa hiyo nyumba. Hana chochote kitu. Pesa zote zinaishiwa kuhonga wanaume wa mitandaoni, kuhonga huku, hajajisaidia chochote. Sasa basi ndio mara kwa mara eti anafunga safari kutoka hapo na kwenda kwenye manyumba ya watu ambao kuna viti, wamepika chakula. Na pia inasemekana kwamba marafiki ambao wanamkaribisha Geoffrey kwao hawampendi.
Kwa sababu wangelikuwa wanampenda, wangelikuwa wanamuelekeza namna ya kufanya kazi na kutafuta pesa na kujieleveti. Kazi yao wao ni kumuosesha masufuria, masahani na kuwapikia. Mwisho wa siku Geoffrey anaingia TikTok, maisha yanaenda. Hawa wanaenda kazini, wanamwacha Geoffrey akiosha masufuria ndani ya nyumba zao. Sasa hawa ni marafiki au ni maadui? Tuulizane hapa. Naye pia yeye mwenyewe haiko serious na maisha. Ndio maana nikiwaambia mkitaka kumuonea huruma Geoffrey, naye yeye mwenyewe hajionee huruma. Ikiwa ana uwezo wa kumuelevate mtu ambaye yuko Kenya, yeye mwenyewe akajisahau. Juzi alivaa chupi ilitoboka, alijisahau. Kadama wetu alijisahau kidogo, kende moja likajitokeza mwa. Nikajiuliza ya. Nikamwambia funga live, funga live, utafungiwa, funga live. Alisahau namna unavaa chupi namna hii. Yes, anashindwa, anapenda kushusha suruali namna hii. Alivyoishusha kende moja likajitokeza ndani ya chupi. Nikamwambia we Kadama, shida yako nini? Angalia sasa. Angalia. Badala ufocus hata ujinunulie suruali ya ndani, angalia kende limeonekana. Kende utafikiri ni kende la nyoka. Akaunti itaenda. Akanambia Bosskhan, sasa nitafanya nini? Nikamwambia sasa na hizi game kumbe sasa na unakumbuka 2023 alikuwa akicheza magame mara kwa mara. Marafiki zake wakaja wakarekodi zile Lion na Universe anapata, wakaenda kumripoti, akaekwa chini ya maji. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, ile kadi yake ya wenda wazimu alishanyang'anywa, hana tena. Ina maana gani hii? Kama serikali imekuja kuchukua kadi yao, ina maana any time huyo atapandishwa ndege. Hawataki aondoke na kadi yao. Ina maana sasa hivi anahesabika kama mtu mzima mwenye akili na sio mwenda wazimu tena. Na nyinyi ambao mnamfanyisha kazi Kadama, anakuja manyumbani kwenu, anafagia, anaosha mavyombo, mnashindwa kumuelekeza namna ya kufanya kazi. Pia nyinyi sio marafiki. Urafiki ni kusaidizana, urafiki ni kusongeshana, kumtoa mtu kwenye A mpaka kwenye Z. So anakuja kuwafanyia kazi za ndani, ndio maana tunamuita Kadama, mnamfanyisha kazi. Geoffrey alipokuwa na Lea alikuwa na focus, anaenda kazini, hata hizo live zake anazifanya akiwa job. Alikuwa akiingia live akipakua chakula, akiosha masahani, ana focus. But guess what? Sasa hivi mambo yameharibika. Mambo yameharibika. Yes, BK siku hizi urafiki ni wa benefit na sio wa advice. Makofi kwako. Mambo ni mazito. Ni mazito. Ukistaajabu ya TikTok utayaona makende ya rafumuli. Marafiki, nawaambia siku zote, rafiki wa kweli ni Mungu. Ukiamka asubuhi muombe Mungu, Mungu nimeamka salama, nisafishie nia, niondoshe mabaya yaliyopo mbele yangu. Mungu nionekanie, tafuta kazi. Ukishapata hiyo kazi, pambana hiyo kazi. Ukirudi nyumbani unakuja kupumzika. TikTok ni kawaida. Ni kawaida. Si tunakuja TikTok, tuna familia humu ndani, tuna familia sasa, na sio moja wala mbili, zipo zimejazana. Na tunaenda kazi na tunakuja tunacheka na watu kwa mtandao. Na kitu kingine, Kadama sio mtu wa kushaurika guys. Sio mtu wa kushaurika hata kidogo. Hata Geoffrey, hata umweleze nini, hata ugongeshe makende kwa ukuta, Kadama sio mtu wa kushauri. Trust me. Utamshauri ataingia hapa, yatokee hapa. Unaambiwa nyege zikishampanda huwa anasahau kila kitu. Yeye ni mnyegezo mnyegezo, hataki kutambua la ibilisi au la mtoa dhana au la padri au la pasta. Ni kichwa ngumu. Haya, katika kesi ambayo inaendelea inasemekana kwamba huyu kijana alipoteza euro 3,000. 3,000 euro. Euro 3,000 zilipotea na Geoffrey akapasua laptop yenye thamani ya euro 1,000 kwa euro 4,000. Akaondoka na dokumenti za watu na akatishia kuua. Eti kisu namna gani hapa anataka yani mambo ni mengi.
Na mkumbuke familia yake kule pia inamtegemea. So kwa mtu wa design hiyo hapo angelikuwa anajitambua, haya yote yasingemkuta. Na unaambiwa zile last week zile kelele alizokuwa anapiga mpaka karekodiwa na ule caretaker wao, ule bodyguard wa kuangalia watu wa Haimi. Mwisho wa siku wakasema huyu mtu hatumtaki hapa, anakosesha watu amani namna gani, zikatumwa huko. Leo ni jana au ni leo, kwa taarifa ambayo nimeipata hapa chini, ndo amepokea barua kwamba denied, inaitwa deny or cancel hiyo. So ataendelea kutumia barua yake, pasipoti yake ya Kenya, na si kuwa na refugee, si refugee nini hiyo. Ni leo. Na ndio maana kama mtakapomuona popote ana huzuni hapo kwenye ile mood ambayo ipo yani. Anyway, naomba kufocus na chai nyingine tukitoka huko. Kutuweka kwenye mood kama kawaida, makofi kwako. Mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa mengi majirani popote mlipo. Baada ya mwanaume mmoja nchini Amerika, inasemekana kwamba FBI kutoka Amerika wamkamata mtuhumiwa suspect wao ambaye alikuwa akitafutwa over 15 years. Inasemekana kwamba kijana huyo ambaye alikuwa akijirusha Kenya huku akiwa na warembo kumi kumi, inasemekana kwamba baada ya kumuua mwanamke shosho wa miaka 57 huko Amerika na kutorokea nchini Kenya, inasemekana kwamba kijana huyo akamatwa na FBI baada ya miaka 15 akiwa ametoroka. Inasemekana mambo ni mengi, masaa ni machache. Serikali ya Amerika pia haina mchezo. Waliingiaje Kenya? Lakini kijana ni 15 years. Anyway.
Huyu Black American ameshikwa Kenya akibangaiza tu na FBI. He has been running for 15 years after murdering someone. Akakuja Afrika, akakuja Kenya, akaona wao. Ni kama hawa watu wanipati. Little did he know that they did not forget about him. Bado walikuwa rada. Unajua huko si kama huku. Huko ukikuwa on their radar, hadi hata ikuwe 100 years watakupata. They will find you, my friend. Ni kama huyu alikuja akakuwa comfortable, lakini amejienjoy.
Huyu hapo.
Hizi miaka zote he's just been living here enjoying. Najua amesumbua wasichana huku Kenya sana. Amewasumbua. Kumbe ni convict. Sasa kuna dem mwenye anaona hii sasa anasema wa huyu si nilikuwa naye Mombasa. Lakini ni noma. So huyu jamaa sasa anaenda, huyu sasa anaenda Kamiti ya huko na hatatoka.
Baada ya kijana huyo kuweza kukamatwa, majirani, habari ni nzito, mambo ni mengi, bila kupoteza muda, masaa ndiyo machache zaidi, pale ambapo mambo yanazidi kuingia unga. Githaiga pia abembeleza na watu wengine kwamba lazima Hannah Benta aweze kupima DNA. Hannah Benta pia anasema nipime DNA ili iweje? Mtoto ni wa kwangu na mtoto si wa kwenu, kwani mnanilazimisha? So tunajiuliza Githaiga na Hannah Benta, what is going on? Na mkumbuke kwamba Githaiga ni rafiki ya excuse me, pu shetani ushinde na ananiroga. Pu na focus. Githaiga na dada Samira ni marafiki sana, na Githaiga pia na Hannah Benta pia ni marafiki. So tunajiuliza what is going on? Mbona hii kitu imezidi zaidi yani? Wamerudiana tena wakapigana, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, tusikilize pia yani
First person. Huyu niko na mimba yako.
He's not the father, and I repeat, he's not the father.
Kwa nini ulimwambia?
Mtafanya? So saa hii wewe nikwambie news zangu utangaze, does it mean you are the owner?
Tuone kama anafanana Dan ama anafanana Samira.
Kumuona nayo mtamwonea kwa view sasa.
J think,
I'm not gonna post my kid on money.
on social media.
Never.
Tukakona, unajua hata yenye tukisawa tutakaona tutadakua.
View sasa.
Ni Kasamir, wacha kudanganya.
Never.
Usinyang'anye baba mtoto wake.
Mimi sileti mtoto online.
yeah, I'm Kenyan. What the hell?
Ya mtu ni wake.
Yaani
Ni wake wapi?
Ni wake, ulimwambia ni wake akakuja.
Kuna pesa ngapi ametuma? Uko na evidence gani ni wake?
ni baba mtoto, najua baba ya mtoto jamani.
Exactly, I'm the only one who knows the father.
Si baba mtoto alikuja akatambia mama mtoto amemwambia hata kabla mimba hatujaiona.
Sasa kukuambia inamaanisha
Kwani
Au Samira wewe, au Samira anamtuma Githaiga.
Kwani Ana, ulilala na huyo Mkisii na Dan at the same time?
Exactly.
Ulipea wawili at the same, so hujui baba mtoto ni nani?
Yes. So mimi ndo najua baba mtoto ni nani.
So why did you ulikuwa unaekelea Samir juu ako na pesa ama nini?
Sijasema ni wake, sijamwekelea.
Kwa nini Samir alikuja akasema uko na mimba?
Si yeye ndo anataka kusema, yeye ndo anataka kujiekelea mzigo wenye sio wake.
Ama hatukujua kwa nini ulimwambia?
Si mtoto azaliwe alafu nini DNA test ifanywe?
Hakuna DNA inafanywa. I don't want any DNA.
Mtoto ni wa juu, mtoto ni wa Samir.
And I don't want anything to do with any man.
Yebo, namleta shemeji
We, mtoto ni wa Ana, tumalize hiyo story.
Mtoto ni wangu, mimi ndio nimebeba.
yenu mumuone, namleta mtoto ni wa Samir hana, huwezi kunyang'anya huyo mtoto ni wa
Yeah.
Wewe shida hapo ukimpigania. Si umbebee mimba wewe umzalie.
Dan. Huyo mtoto si wako. Dan ni nani kwanza? Unasema ni wa Dan.
Si umbebee mimba umzalie kama unataka kumpata na mtoto.
Dan ni nani? Dan ni nani? Mtamsalia.
Si mwanangu.
Wewe una yake, mtasalia. So Dan. Who is Dan?
My husband.
Dan usiwekwe box. Mtoto ni wa Kisii, wa Samir.
Ashaingia.
Si mwache kwanza mtoto azaliwe alafu tuone kama atafanana na Mkisii ama Dan.
Takuru.
Huyo Mkisii anaitwa nani?
One. Hataki DNA, hataki mtoto aonekane
Mtoto wangu nimesema simulate online.
na hataki DNA.
Nimesema sitaki DNA because I don't need any help.
We, mlitoka story za
Mtoto ni wa Samir.
Wewe ukitaka kusikia ni wake, ukitaka kuconvincewa ni wake, we mzalie.
baba sasa.
Kuna kitu nimeelewa hapa guys. Lakini Anabenta ni rafiki yangu, tuache hizi mambo. Kuna kitu nimeelewa hapa. Githaiga na Samiri wanazungumzaga chini ya maji. Nafikiri wanatumia hiyo opportunity kumwataki nani Hannah Benta. Lakini pia Hana pia nini unani anakuwa kajanja aka nako ni kajanja kajanja sana. Wanaongea chini ya maji kwa sababu sipati picha kwa nini Githaiga ameinsist zaidi mambo ya DNA na vitu vingine. Na mkumbuke Hannah Benta ni mwanamke wa kwanza kuruka mimba kwa hii mitandao. Tangu dunia nasikia wanaume ndo wanaruka mimba. Hana ndo ameruka mimba, anasema hii mimba mwiniacheni ya kwangu. But msisitizo kilazimishi kisisitizi. Hapa kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu kidogo wablokiane yes, last night. Kidogo huyu abloki mwenzake. Hana kidogo abloki Githaiga kwa sababu aliona kama anamuingilia zaidi. But na Hana pia, kumbe uko hapa. Na Hana pia wewe ni mjanja. Unajua ujanja wa Hannah Benta. Hana nifunguke. Hebu niambie nifunguke. Kuna kitu nimekisoma hapa. Hana niambie nifunguke. Hana sio yani kuna kitu. Confirm. Client. Acha tu nifunguke. Umepotea tena. Kuna kitu hapa, kuna there's something. Haya, ameniambia nifunguke. Thank you. Na huyo Hannah Benta naye sio mjinga. Hebu niambie kwa nini? Hannah Benta alisha disappoint watu before. So hataki kurudia makosa ambao aliwahi kuyafanya. So mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anajua makosa yake ya zamani akajirekebisha akafocus. Mnakumbuka alipokosea kipindi kile, mliona namna tulivyomkujia tukaharibu. So this time around Hannah Benta hataki kukosana na watu ambao ni kama sisi ambao tumemzunguka. Hataki, yani kiujumla nakwambia ni kitu gani ambacho huyo jamaa ataniongeza kwenye maisha yangu ikiwa hii mimba nimeilea mpaka hapa ilipofika, na hapa kesho kutwa ni atajifungua na watu labda tutajitokeza kuendelea kumsupport. Sasa hatuoni mambo mengi ambayo Samiri ataongeza kwa Hannah Benta badala ya kumdhalilisha. Na ndio maana stori zote za Samiri Hannah Benta huwa anaziruka kwa sababu hataki kumpatia hiyo relevance. So ina maana hataki kurudia kule. Mnakumbuka? Mnakumbuka Hana, mmeelewa sasa? Mmeelewa? Hiyo ndio reason kubwa. So Hana alishagundua kwamba alikosea watu before, but this time around hataki kukosea watu tena. Yes.
Na ukiendana namna huyo mwanaume amekuwa akimdhalilisha, akiongea ujinga ujinga wa hapa na pale, hana mpaka umetolewa nyimbo. Kuna nyimbo umeimbiwa hapa inaitwa Over Mina Wewe Over. Nikajiuliza over gani tena? Over au avocado? Sijui umesikia au tukuwekee usikilize. Nikasema una haki ya kumruka. Tena hatumjui. Nimesikia ukiimbiwa over avocado, over avocado. Nikasema Mungu wangu, avocado wapi? Imetoka wapi? Hii yote inatokana na namna wewe haupigani vita na yeye. Yeye kuna mtu ambaye anamtuma, anakuprovoke, mwisho wa siku yale ambayo utakaozungumza wewe ndio atamfanya yeye anazungumza. Ameishiwa mpaka ametuimbia nyimbo. Mpaka ametutolea nyimbo. Nikajiuliza, sikiliza na
Ulijichanganya nalikupenda sana, wala kudanganya, wamekuposa dia kujitia mbana, mala kuntukana.
sio kujitia mbana, kujitia mpana. Kiswahili nacho Samiri, dada Samira.
Ulijichanganya nalikupenda sana, wala kudanganya, wamekuposa dia kujitia mbana, mala kuntukana.
Sikia.
Kwa kweli hapana, nikasema over dia, over over over, mina wewe over over, imeshindikana. Ulijichanganya nalikupenda sana, wala kudanganya, wamekuposa.
Over mina. Samiri, utakuja kutuachia mavi kwenye kiti. Unajifanya Mbosso by force. Ukiimba, unajifanya Mbosso by force. Au mjasikia over mina wewe Waitherero? Au mjasikia hapo? Sikia.
Ulijichanganya nalikupenda sana, wala kudanganya, wamekuposa dia kujitia mbana, mala kuntukana. Kwa kweli hapana, nikasema over dia, over over over, mina wewe over over, imeshindikana.
Sikia.
Ulijichanganya.
Yo, haki we Mbosso, Mbosso kutoka. Yo, haki dunia na maneno. We, haya ndo hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Yes, hana kuruka mimba, ataendelea kuruka leo mpaka kiama. Yes. Na hii safari ya huyu jamaa unajua Samiri, sijui kama anao unajua Samiri anakuja Kenya na mipango yake eti analeta ng'ombe kwenu ya kuomba samahani kumtusi mama yako. Samiri alitusi mama Anabenta vibaya mno. Eti anakuja kuomba samahani, hataki damu yake iweze kupotea. Na huku Anabenta pia amesema mimba si ya kwako, huu mtoto ni wa kwangu. Tukimuuliza Anabenta ulipata wapi mtoto, eti kwenye swimming pool. So mpaka sasa najiuliza ni swimming najiuliza why swimming pool which where? Mwanamke ameruka mimba guys, mpaka mwanaume anaimba nyimbo ya over over, si mapenzi yake guys. It is not easy. Anapitia mazito, anapitia magumu. Na kitu kingine, Samiri alihisi kwamba hivi alivyopeana mimba atamtesa Anabenta. Ni alijua atamcontrol. Ni sawa sana Cindy Baby aka Malaya wa kizamani. Cindy pia angebeba mimba ya King Master, trust me. King Master angemkalia hapa Cindy. So the same ndivyo Samiri alivyokuwa anajua kwamba huyu nimeshampatia mimba, so atakuwa under me. So atakuwa akiomba, akiniomba hivi, akiniomba vile, which is ilikuwa ni tofauti. So wanawake sometimes mujue thamani yenu. Lakini Hana pia najiuliza, uzuri huko hapa. Hivi itakuwaje? Mimi nakukutetea vita zote hizi. Unajua vita zako nyingi Hana, mimi niko ndani. Yaani bila hata kuniita nipo ndani. Unajua mimi ndio lawyer wako. Hivi siku mkirudiana itakuwaje? Ni deactivate account nitoke? Unajua tena hiyo ni damu tena. Mimi najiuliza maswali mengi. Mimi nimeona mbali. Nimezaliwa zamani ejigo mimi. Mambo yanaweza katokea. Au ni waruke niseme ni AI sio mimi sikuwepo. Niendelee tu kuwasupport nyinyi wawili, sijui itakuwaje.
Kwa sababu katika vita zote ambazo dada Samira anazungumza, hakutaji peke yako, ananitaja na mimi. Ina maana mimi ndo kikwazo. Mimi ndo kikwazo. Kikiniramba hiyo siku itakuwaje? Na Hana pia naye sio mchache, akikuruka mama anakufa. Anakuruka kiyesu Yesu, kipetero Petero. Yaani kana kwamba hakujui na hajawahi kukuona. Anakuambia wewe, nakujua wapi? Nilikutuma. We, sijui itakuwaje, lakini sijui yani. Hebu mniambie nyinyi mnaonaje guys, tukiendelea na udaku jingine. Nyinyi mnaonaje? Mimi nitasingizia ni AI. Na mtu nilazimisha, nitasema ni AI. Lakini mniambie, ambao mnaamini hawa watu wawili watakuja kurudiana, andika yes. Kama unaamini hawatarudiana, andika no. Nataka kujua tu maoni. Kama unaamini hawatarudiana, no. Ukiamini watarudiana, yes. Mama anakufa. Kweli? Mama. Kumbe jicho la kumanna linaona mbali, kitaniramba. Mama yangu. Kwa hiyo nipunguze nyege. Is that what you mean? Sikia kizungu hicho. Kwa hiyo mnasema nipunguze nyege, nisiingie zaidi, nisidunge msumari panapouma. Hana, umeona maoni ya watu haya? Wanasema damu ni nzito kuliko maji. Au labda au mimba, unajua sometimes ukimfanya sijui nisemeje. Au labda mtoto aliyopo tumboni ndo hamtaki baba mtoto, lakini akishazaliwa roho yako itarudi kama zamani. Kuna mimba zingine hazitaki kuona baba watoto, hazitaki kusikia, zina kiherehere kama mjusi kafiri, lakini mwisho wa siku kishazaa tu kwisha, ile chuki inapotea, yani mnaanza upya. Watu wanasema correct. Mungu. Hana, ukinitia aibu utajua mwenyewe tu. Ukiniruka na mimi nakuruka. Siku hiyo ukiniruka na mimi nakuruka. Sijui itakuwaje. Maana jana wewe umelala, wewe unajua nimecharazwa na Samiri jana. Uzuri yeye ni unajua pepi pepi huyo haeleweki huyo. Alinicharaza na akakucharaza wewe. Sasa mbona hataki watu wengine isipokuwa ni mimi na wewe? So anahisi mimi ni kikwazo kwenye maisha yako. Yaani kukupata wewe mimi ni kikwazo. Sasa sielewi ni why. PK, PK wewe Mtanzania albino, PK, wachana bibi yangu, BK, PK, niachie na bibi yako where? Bibi from which country? Nilimshikia wapi? Anita PK mimi. Anyway, tusubiri tu. Yechu macho ana. Ngoja tutumie tu macho ya kuangalia mbali. Wewe unamlisha sumu Hana Benta. Mimi namlisha sumu Hana Benta. Hana Benta ni rafiki yangu. Nimlishe sumu vipi? Sumu kwa mtu ambaye yani labda kwa baba wa mtoto wake nimlishe sumu ambaye amebeba damu yake. Mimi mwenyewe nina watoto guys, siwezi fanya hivyo. Hana anajua anachokifanya mwenyewe yani. But kila anakicharazwa pia lazima jina langu utalisikia hapo yani. Wewe ndio goalkeeper. Anyway, to focus. Hana amesema yeye hatorudi huko, lakini ukituaibisha basi hatuna namna nyingine. Tutafanyaje sasa? Kitaturamba tu. Sawa, maneno ya Kadama nasikia pia mumeyasikia namna anavodili na majirani zake. Kadama kama Kadama, nimwambia anapitia magumu sasa hivi, analia.
Kwa sababu amenyimwa refugee status, inaitwa sijui mimi mambo ya refugee sielewagi. Amenyimwa mambo ya refugee status, na hiyo nyumba ambayo anaishi ya inaitwa nini? Heim, hiyo nyumba ya hiyo inasemekana kwamba hiyo nyumba nayo mwisho atakuja kuondolewa. Msije mkashangaa amekuwa homeless because shelter, yeah, kwa sababu mambo ambayo anayafanya ni mambo kinyume na sheria. Pia naye hajitambui, amezoea kuwakawaka moto. Leo kuna mambo ambayo amezungumza.
Jaribu kukonga mlango yangu, ajaribu kukonga mlango yangu, nitamtwanga leo mpaka aniitie home. Haijafika hata saa 4 ameanza kunikula kichwa.
Ich habe schon viele Modelle.
Ni 10 o'clock.
Der hier ist mein absoluter.
Was los?
Erstmal hat er die neueste Bluetooth.
Was los in meinem Zimmer?
Funktioniert mit absolut jedem Device. Zudem gibt es viele weitere Anschlüsse, selbst für mein DJ.
Oh Gott.
Das ballert richtig.
Was los in Deutschland?
Fresh aus. Wenn du also bereit für ein Upgrade
Ana hasira huyu. Anyway, hii chain ni ndefu guys, time inazidi kwenda. How many hours? All my fucking days I've been here for 2 hours. Sasa tusubiri tu, kitakachotokea ndo hicho hicho, hatuna namna, hatuna cha kufanya. Utasikia ururu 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 ururu, unashindwa kujionea huruma mwenyewe, unabaki ururu ururu wea, jionee huruma. But kilichoniuma zaidi katika watu ambao wamemripoti, kuna marafiki zake wamo ndani hapo ambao wanajua kila kitu kumuhusu. Kumbe kuna kijana pia mdogo wa Kisomali. Sitaki kuongea hili, nimeambia nisiongee hii. Kuna kijana eti wa Kisomali ambaye Geoffrey amekuwa akikutana. Mungu. Kwani mnafanya mambo ya ajabu kama haya na mkiwa hamna makaratasi huko majuu mnapoishi jamani? Mbona sisi huku Afrika, sisi tunapoishi Afrika huku Zimbabwe hatuna mambo kama hayo? Sandra naye ndo huyo hapo anamleta mzungu wake hapo, anaanza kumvuruta makende mbele ya watu. Mzungu ameruka kidogo ajimwage mafuta ya moto. Sandra, mzungu guys, unaambiwa mzungu amemsogelea Sandra, anaambia nishike hapa, nishike hapa, nishike hapa. Sasa kuna huyu karibu na jiko alikuwa anapika si ni chipsi. Kidogo kidogo mzungu makende ikararuliwa wa. Mzungu akaruka, chips zikararuka, yani kidogo angeungua mgongo mzima. Hivi ninavyoongea na nyinyi, Sandra naye angeshapa. Yani mambo ni mengi huko Germany. Hakulala usiku kucha. Na huyu mzungu mzee naye anakubali kuja kwa kamera. Watu wameshakunywa pombe, wamechanganyikiwa. Kwa nini hivi? Why? Mumefanya mpaka Germany inaonekana wenda wazimu, wanakaa wenda wazimu Germany. Mimi siku hizi hata nikisikia na mtu anamwambia nakaa Germany, huwa nakaa natoroka. Natoroka nasema hii ni fyetu hii. Hata kama sio fyetu nasema hii itakuwa ni fyetu hii. Itaniletea wenda wazimu. Naogopa. Naogopa. Nasema something mushkila. Mara wahid najsi majnun. Khamsu majnun. Sasa tutuambizane ukweli. Kulikuwa kuna haja gani? Sio wote najua, lakini wanaharibu jina ya Germany. Wanaharibu. Mimi naamini mtu ambaye yuko Afrika sasa hivi ambaye anatamani kusafiri kwenda nchi za majuu, ye mwenyewe akisikia neno Germany anarudi nyuma. Anarudi nyuma. Kwa sababu ni kubaya. Ni kubaya. Kuna hao wengine wa Kenya walienda kwenye biashara ya Lea Dream Chaser. Lea hawajui. Wakaenda wakaanza kumpiga picha kwenye biashara yake na wakaanza kurekodi. Inasemekana pia wamejulikana. Sasa unajiuliza, wewe Mkenya umetoka wapi mpaka unakuja kwenye biashara ya wenyewe? Hauji kununua chakula, unakuja kustock, Kupiga mapicha mbalimbali, unapeleka picha za watu wapi? Ikusaidie nini kama sio uchawi? Ikusaidie nini kama sio uchawi? Sasa angalia, mumejulikana na inasemekana kwamba Friday mnakujiwa. Kama wewe ulienda kwa Lea kwenye biashara yake akiwa hana appointment na wewe, ukaanza kuchukua mavideo na kila kitu, CCTV imejitokeza, mumeshajulikana. Mumeshajulikana, adresi zenu zimejulikana. So mujiandae. Msiende kwenye biashara za watu. Mi kwa imani yangu naamini kwamba kilichokupelekeni pale ni uchawi. Watu wa Wamajuu hampendani, mumejaa fitina, chuki na wivu na roho mbaya. Unaendaje kwenye biashara mtu mwenzako na uendi kumuungisha au kumsupport? Kama sio uchawi kitu gani? Na wewe Geoffrey, popote ulipo, nenda kapigishe makende chini, umuombe huyo Lea samahani, ulimkosea sana, uweze kupewa hata kazi ya kufagia uwanja. Na huyo, trust me, ndo angekuelekeza namna ya kupata makaratasi. Ana njia nyingi, huyo mwanamke ni mjanja sana, angekusaidia. Nende kagongeshe makende kwa ukuta chini, nil chini, mwambie Lea, nilikukosea, naomba unisamee, nataka kurudi hata kazi ya kufagia. Hata akiona una focus na kazi ya kufagia, kesho na kesho kutwa atakupandisha, akupatia kuosha vyombo. Ukiona unaendelea vizuri, umeacha drama na mambo mengine hivyo. Tofauti na hapo, hakuna maendeleo yoyote ambayo utayapata. Hakuna. Unaniona mimi hapa, nakupa tu mfano. Nina familia ya watoto 4 hapa ndani. Nimeachiwa sasa. Mimi ndo kila kitu. Hutonikuta mahali na mtu yoyote yule ambaye anazungumza Kiswahili nikiwa karibu yake. Ever never. Subutu. Waswahili wachawi. Anayekujua siku zote ndio anayekuroga guys, kama mwelewi. Anayekujua siku zote ambaye mnaongea lugha moja, huyo ndo adui yako. Kaa mbali. Kwanza nikiwasikia mahali wanazungumza Kiswahili, mama yangu inaanza kuongea Kihindi. Buchi buli ya oga. Apikishi naongea lugha ambazo hazieleweki, unabaki Wabaya watu sio minyama guys. Naongea Kihindi. Juzi nilikutana na mtu ghafla anaongea Kiswahili, nilikuwa naongea na simu, naongea Kiswahili, ghafla binvu akaniambia habari yako, nikaambia Olundi, Olundu Meru, akaniambia I'm sorry, nilisikia kama unaongea. Nikaambia Olundu pia Rugoka. Akasema huyu labda amechanganyikiwa, kumbe namkanyaga kwa Kijaluo na yeye sasa ni Mswahili, sijui kutoka Tanzania, sijui wapi. Nikamchanganya namna hiyo hapo. Nikaambia we uvoka chieta kwenda, yani nilikuwa naongea Kijaluo na mimi hiyo ni namna, sio ujinga, ni namna ya kujiprotect vibaya. Lakini ukikuta ambapo kuna Mganda, si Mrwanda, kwa sababu najua lugha zao. Kuna Warwanda, si wa Burundi, si wa Wahindi, si wa namna hizo, ni lugha nazijua. Utanikuta hapo, utanikuta ndani kama ndani nikipiga story, kwa sababu hawawezi kunifanya chochote, kwa sababu sio kabila zangu. Ogopeni watu guys, binadamu ndio wabaya siku zote. Anayecheka na wewe, anayekupigia makofi, anayekufuta machozi wakati wa shida, huyo huyo usishangae ndo chanzo cha matatizo yote huyu. Thank you my darling, thank you. Usishtuke, ndo chanzo cha kuumia kwako. Sikadama ndo huyu hapa. Katika ripoti ambayo imetolewa, si inasemekana kwamba BK unalea nini? Nalea mavuzi. Maswali yenu kama hayaeleweki. Unaniuliza nalea kitu gani? Nafuga dread za mavuzi. Njoo nisokote. Maswali gani unaniuliza haya? Nalea nini? Are you serious? Eh? Unaniuliza mimi nalea kitu gani? Olundi. Kwa hiyo ndo hivyo. Marafiki wengi wa Kadama ndo ambao wamemripoti. Alikuwa akila nao, akilala nao, akienjoy na wao, lakini wamejiunga kikosi na huyu kijana huyu.
Wakatoa ushahidi, kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Siku zote anayekuangusha ni yule ambaye ulimfungulia maisha. Mtu hana uwezo wa kuja kuzungumzia maisha ya Bosskhan ya nyumbani kwake, namna anaishi na familia yake, ikiwa sijawahi mkaribisha ndani kwangu. Sijui unanielewa? Hakuna binadamu mwenye power ya aina yoyote ana uwezo wa kuzungumzia kuhusu familia yangu na maisha yangu ndani kwangu bila kuwa mimi nimemfungulia milango akaingia ndani. So kila kitu ambacho kinamkuta mwanadamu, you are the reason. Either uyaepuke, either yakuvae. Wewe ndo tatizo. Protect your peace. Hivi do you think mimi ni mwenda wazimu kuja always hapa kwa hii kona? Au niende kule nikae kule? Au niwapeleke huko juu kwa jiko? Do you think mimi ni mwenda wazimu? Do you think sina vya kuonyeshana hapa? Nachekesha. Ninavyo, lakini ogopa binadamu. Binadamu amevaa ngozi ya kondoo na sio mbuzi wala paka. Chochote ambacho unakipenda kwenye maisha yako kiprotect. Ukikiprotect umeprotect peace yako yani. Na ndio maana siku zote hapo utakuja mtu anakuambia huyu ni Mkongo, huyu Bosskhan Mrwanda, mwingine tena hapana ni Mganda, mwingine huyu ni Mtanzania, mwingine ni Mkenya. Yaani kila kukicha zinakuja story ambazo haziivani because the way unavyojiweka, the way unavyoishi na watu, the way yani unaona? Na ikibidi kuwapa chai, unaamua kuwapa chai yako mwenyewe. Unatafuta watu, watu wanakutafuta, chukua chai wapatie, wakamwage, mwisho wa siku waibishe nayo yani. Watu wengi ambao ni masudo hapa kwa hii platform. Kuna mtu we sudo masikini level 2, my friend, na kuhakikishia na kukuambia kwamba sudo nyingi ambazo zimejaa hapa ni matajiri hivi. Akiamua kuachia mzigo, kuachia lions hapa mnatoroka. Unajua huu level 1 ndo anatuma lion 10. Huu level 0 ndo anatuma lion 10. My friend, usimdharau usiyemjua. Sudo nyingi hapa ni wadosi bala. Hasa nyinyi ambao mna malevo makubwa makubwa na kujiona, my friend, mnalala chini kama nyoka. Hii inakufundisha kitu gani? Wameamua kuishi maisha yao na usudo wao kwa sababu wana vitu vingi ambavyo wanaviprotect mbele ya macho na mahasidi ambao wamezunguka kwenye mitandao hapa. Mimi naungana na mtu yoyote ambaye ni sudo yoyote, mimi naungana na wewe kwa sababu una vitu vingi ambavyo unaviprotect. Una vitu vingi tena vya msingi, kwa sababu ungelikuwa huna vitu vya kuprotect, my friend, ungekuja mzima mzima. Kwa mfano, si Roso ule pale, huyo Roso ambaye mlimuona hapo, si ni sudo? Japo mimi namjua, si ni sudo? Si hajawahi kujitokeza hapa. Angalia Malawi na mauniverse na mamilioni ya pesa na mwaga hapo, na ni sudo. Je, ungelikuwa unamdharau? Je, ungelikuwa unamdharau? Unasema huyu ni sudo, usiniambie kitu. Ah, we sudo kumanina, una block unapeleka Shakahola. Kuja ni kublock, kuja hapa. Roso ni jini, jini ni mama yako, mkundu wa baba yako. Sura imekuparama, ni jini amekupeleka baharini, mkundu wa baba yako unatoka jasho. Shetani mguu mmoja. Usilete mawazo yako potefu hapa. Jini anaonekana. Takataka mbrukenge mjusi kafiri wewe. Eti Roso ni jini. Unakuja kuandika hapa kwa platform yangu. Takataka Fardosa mkosa meno wewe. Ngebe mkosa mikebe. Toka Ibilisi. Unapata audacity ya kuja kumwandika Roso hapa. Unamwandika kitu gani? Mimi na yeye alishaisha hivyo, lakini hauna ruhusa ya kuja kumuongelea hapa kwangu. Hauna ruhusa. Nyoka mkosa mavuzi. Tu focus. Poleni guys, ni matatizo ya kimtandao. I'm so sorry. Ni mtu amekuja kunichokoza katikati ya maongezi hapa. I'm sorry. I'm sorry.
Na hii habari mumesikia? Mumesikia hii habari ya mwanaume ambaye analala kuku? Yeye na mwanamke wake wanapigana vita. Katika kupigana vita nikasikia eti mwanamke anatoboa siri kwamba wewe eti mwanaume analala kuku. Nikajiuliza kuku ina kinembe kiasi gani ambacho mwanaume hana akili, mwanaume ejigo atachukua tarimbo yake aingize kwa kuku. Mumesikia hiyo habari? Woto woto.
Tũgĩtwarane na nĩ ndarekondi ũrĩa wothe twaiga ũmenye ũguo nginya ũhoro waku wa gũkoma na ngũkũ 2013 na kũhithĩrĩra.
Ũguo nĩ tũtwarane. Nũraigua rũgora kuma.
We nĩwe wakomire na ngũkũ, wakomire na ngũkũ ũgĩthica ngũkũ na ũkĩuga ndikanaige, na niĩ ndaigire ndeto icio rĩrĩa ũkanjũkĩrĩra nĩguo ngaciaria.
Thitange
Wakomaga na ngũkũ nĩkĩ
Umesikia hapo? Nagarianga ngoko, ngoko manake kuku, ingoko. Mumesikia? Chai haichachi guys, hata ikiwa 1920. Chai ikitrend tena inakuwa chai. Mumesikia hapo na ngoko? Hiyo ngoko hiyo, hiyo ni kuku. Mwanaume gani unatomba kuku? Unasikia hapo? Sikiliza kwa makini. He?
Tũgĩtwarane na nĩ
Ũguo nĩ tũtwarane.
Anamwambia asitoboe siri. Usitoboe siri. Usitoboe siri. Mwingine
ndarekondi ũrĩa wothe twaiga ũmenye ũguo nginya ũhoro waku wa gũkoma na ngũkũ 2013 na kũhithĩrĩra.
Nũraigua rũgora kuma.
We nĩwe wakomire na ngũkũ, wakomire na ngũkũ ũgĩthica ngũkũ na ũkĩuga ndikanaige, na niĩ ndaigire ndeto icio rĩrĩa ũkanjũkĩrĩra nĩguo ngaciaria.
Thitange
Wakomaga na ngũkũ nĩkĩ mwaka ũcio?
na we kwaga gwĩta andũ nĩkĩ
Ndakũria atĩrĩrĩ, wakomire ti ũguo?
Nakoria terere. Umesikia hiyo kitu hiyo? Ulifanya kutombana kuku kanaambia nisiseme, nichunge siri, lakini ndo nimeshasema. Yaani huyo ni bibi na bwana wanapigana vita. Na bibi anamwambia kwa kilugha yetu ya Kikuyu, akimwambia nilikuambia ukinichokoza nitalipuka nitasema. Sasa najiuliza hii kuku ni kuku aina gani? Ni kuku Josephina, ni kuku Recho, ni kuku Sandra, ni kuku aina gani? Yani ni kuku aina gani hii? Ni kuku kipetrope. Ni kuku aina gani ambayo huyu mzee ajuza wa miaka 70 ambaye anachukua anaingiza nga. Mwanamke amemfumania mwanaume kwa namna hii kwenye kuku, akaambia bibi, iwe siri, iwe siri, usiseme, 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 usiseme. Bibi akamwambia nitachunga siri, lakini ukinisumbua, ukiripuka nitalipuka zaidi. Makofi kwangu, Kikuyu ni lugha yangu bwana. Mlima oye, tuko ndani, makofi kwangu. So mambo ni mengi kama hayo ambayo mnayasikia. Na huyu bwana Kesindi pia nimesikia mahali anamtusi Queen Doreen akimweleza kwamba eti Queen Doreen, wewe ndio chanzo cha mimi wewe ndio chanzo cha matatizo yote, kuniachanisha na Cindy. Ulisema mimi nilikuwa project yako, haiwezekani. Wewe Queen Doreen umekaa kama mumama mwenye mimba ya miezi 7. Nikasema ha? Mimba ya miezi 7? Mbona kama namzungumzia na Benta hapa? Hana Benta anahusika vipi na mimba yake hapa? Eti hey, Bosskhan, unajua huyu Queen Doreen ni kama ana behave kama mwanamke mwenye mimba. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Cobra. Cobra akizungumza mambo kama hayo. Naomba kufocus mara moja nimalize.
Because you know
So wacha nikwambie Janabi, I want to ask you question.
Eti jamaa alikuwa ananiambia andika maji safi.
Janabi, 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 let me ask you question. Kama singe kusum Janabi, wait. Kama singe kusmoke out, sasa ungekuwa unateseka.
Ah, huyu anadanganya kama bra. Anakaa tu msichana. Nadanganya kama bra.
Umeona? Janabi, kama singe wacha kama singe kusmoke Jamagi, Margaret.
Eti tulikuwa tunaongea eti mimi ni project wake.
Margaret, hebu tumia the kettle.
Mimi ni project ya Don. Mimi ni project ya Don.
Margaret, sina shida na wewe, hebu tumia the kettle.
Eti ameniweka kwa nyumba ya Cindy, a miss project.
So,
Eti aungetoka mapema. Hii contract haijaisha bwana. Are you normal bwana?
wewe nani alikwambia hivyo?
Ulinibosa. Si huyo jamaa venye tulikosana na Cindy eti bana contract ananiambia contract haijaisha.
Alikuwa anakwambia aje? Basi wacha nikae mzuri. Hizo ndio story nataka sasa.
Wacha ni change sweater. Nasikia joto, nakuja.
But mtu moja moja aongee.
Nimesahau kuambia. Umesikia hiyo habari? Malimbuzi alipokuwa anaishi pia alifukuzwa. Kumbe halipagi rent, halipagi madeni. Sasa inasemekana kwamba Malimbuzi alipokuwa anaishi mwanzo alifukuzwa baada ya kukaa miezi 4 bila kulipa renti. Yes. Yes. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi wanatafuta nyumba nyingine. Wako kwenye bedi 6. Kama muamini muambie fungue aonyeshe alipo. Yes. Which sio dhambi, lakini watu ambao mnajifanya matajiri mna kila kitu, why mnakuja kupretend hapa? Yes, ako kwenye bedi 6 sasa hivi. Na ndio maana hata akiwa kwenye live akinyamba, mtu akiwa bafuni anaoga, mwanamke juzi alinyamba mpaka tukasikia akamute. Nikaambia haiwezekani, nikatafuta chai. Chai lazima nitafute, ndio kazi yangu. Nikaenda chini ya maji, nikaambiwa ile sehemu alikuwa anaishi mwanzo alievictiwa. Evict tena. Eviction. Mtajua wenyewe, mtaelewa tu. Alifukuzwa. Yes. Sasa hivi wapo sehemu ambayo ni bedi 6. Anaishi bedi 6. Choo hapo hapo, kunyamba hapo hapo, kila kitu hapo hapo. Anatafuta nyumba. Yes. Rais wenu wa Mazuzu evicted, hiyo hiyo. Ndo nikapiga, ndio maana anakopa pesa huku anapeka, anakopa, anakopa. We, how dare you? Unakopa pesa na huku unatukana magifta ambao wanakuja kukuletea pesa yao kwa mapenzi yao. Unawablock na kuwatusi matusi. Lazima Mungu akupige na fimbo ya jicho la kumanina. Guys, yoyote ambaye anakuletea money gun, roses, sijui lion, si namna gani, unatakiwa umshukuru. Amejinyima, amekupa. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kitu, lakini amechukua hiyo pesa amekuletea. Sasa wewe unafungua unaanza kumtusi tena. Hasira hasara. Sasa angalia. Yes, madalali wanaita, sijui kwa Kiswahili wanaitwa madalali, ambao wanamtafutia nyumba ya sehemu yeye ya kwenda kuhamia. Ndo ameniambia hiyo habari. Bansi alisema akakopa mgonjwa. Unaona sasa? Unaambiwa madeni ni mengi mpaka unakaa nyumba ya mtu na una biashara, una masaluni na kila kitu. Mabroka. Broker ndo amenitafuta, amenipa chai na akanipatia conversation mpaka voice note ya Malimbuzi akimwambia nataka sehemu ambapo TikTokers ya watu jua. Unaambia kwenye inbox za watu anaomba madeni bala. Nisaidie, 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 nisaidie. Kwa public unawatusi, chini ya maji unaenda kuwaomba. Na ndio maana inasemekana kwamba upande wa ndugu walisikia habari kwamba alichangisha zaidi ya milioni 1. Haki ndugu nao ni balaa. Haki familia hizi, ewe Mungu, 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 Mungu wa mbinguni. Kama we ni familia yangu huko hapa, najua kuna ndugu zangu ambao kwa hii platform, ila wananijua mimi ni mwenda wazimu, sitakagi mazoea. Nikukute mahali. Nikukute mahali utanieleza kilichokupandisha kwa live, unaongea vitu ambavyo havipo. Na sina ndugu wengi mimi. Sasa inasemekana kwamba ndugu wa rais wa Mazuzu aka Malimbuzi walishapata taarifa kwamba eti rais wa Mazuzu alipata over 1 million. Kuna message imeingia hapa. What is this? Kuna nini? Subirini, kuna chai. What is this? Kuna chai guys, subirini, subirini angalie. Na download. Ngoja. Funguka haraka haraka.
Mara moja guys, mara moja, tulieni mara moja. Mambo ni mengi, wanisikiliza hii kitu. Mimi nipitwe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.